Kwa lugha ya kawaida nasema tulisema Australia zamani, tulisema Marekani zamani, tulisema ndege zamani, sio sasa. Sasa sio ndege tena, sasa sio Marekani tena, sasa sio Australia tena. Sasa tukisikia mtu anasema Australia, anasema anataja Yesu, kwa sababu Australia ile iliyokuwa sound zamani haielekeani hata kidogo na jina la Yesu na msaada wa Yesu. Haleluya! Kwa sababu hii ndio Tanzania ambayo
Giza ulole
nilikuwa nataka kuja, najua kabisa maamuzi ya hapa na pale, lakini hiyo ndo Tanzania. Ni hivyo hivyo ilivyo, hiyo ndo Tanzania. Hivyo hivyo ulivyo hapo. Hapo ni Tanzania hapo. Hapo ndo kwa Mgumu hapo. Hapo ndo Dar es Salaam hapo. Hivyo hivyo unavyoona. Sijajua kesho kama mtawahi sana kuondoka ama mtachelewa, lakini ningetamani uone sana mazingira hata pahali uone, kwa sababu iwe utaenda karibuni au utaenda karibuni, lakini uijue Tanzania ndo hiyo. Uone hapo, hapo ndo umefika, yani hakuna Tanzania zaidi, ndo hiyo. Ndio hiyo ambayo ilikuwa kwenye ramani ya kichwa chako ni nyingine, ila ndo hiyo. Lakini ashukuriwe Mungu afanyaye mambo makubwa kuliko tuyawazayo na tuyaombayo. Mungu wetu sio mazingira tumekutana nayo vipi. Mungu wetu ni alichotaka tukatende tumetendaje. Amen. Ndio maana unaweza ukaona mimi nikienda mahali nimealikwa, nikaenda nikakuta watu wachache kuliko ramani ilivyokuwa. Unaona, ukinisikiliza vizuri, unaona toni yangu na kusudi langu ni lile lile, kwamba hata kama watu sio hawa niliokuwa nimetazamia kuwakuta, lakini katika hawa ni watu. Mmoja kati ya hawa akibadilika kama mimi, mambo yatakuwaje? Bila shaka atabadilisha watu wengi kama nilivyobadilisha mimi. Kwa hiyo nisishughulike na watu wangu niliotaka kuwaona, nisishughulike na mazingira niliyotaka kuyaona, nishughulike na aliyetaka nije, kwa sababu angeweza kunisaidia nisije, angeweza kunitengenezea mazingira ya namna yoyote kunifahamisha nisije. Kwa kuwa nimefika, mimi sinaga, sio mpango wa Mungu. Nikikuta mtu ukinipa nafasi niongee, lazima niongee vitu vitakavyoleta maana kwenye maisha yako. Yaani hata useme Mbarikiwa simpendi, ukinipa nafasi ya kunisikiliza utanipenda. Ukinipa nafasi ya kunisikiliza utanipenda, kwa sababu mimi nipo duniani ili wewe uone maana mimi nipo, wala sipo duniani kukukwaza. Hata ninapokukwaza kwenye mtandao na kuandalia mazingira ya kuja kunisikiliza. Bila kukukwaza kwenye mtandao usingeweza kunisikiliza. Kwa hiyo lazima nikukwaze, alafu ukiniona mara sema ngoja nimsikilize huyu chizi. Na ukinisikiliza ndio moja kwa moja unaanza kuona kumbe na yale hakunitukana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Zawadi, najua umefanya maamuzi sahihi sana.
sana.
Fanya maamuzi ya kipekee sana.
Shujaa.
Kuwepo kwa ufahamu
Mbele daima.
kamili. Kiwa umevunja daraja kila eneo.
Huyo kavunja rekodi huyo.
Mebaki wewe tu na Yesu.
Najua umechelewa hata kuipata message yangu, lakini kama ulipata on time, nasema hata hesabu zote walizokupigia za taksi na nauli, ili ujue tu kabisa uko salama, zote usiwaze. Yaani alimada umefika Tanzania, mimi wanasemaga wasiamini Mungu kufariji watu, kwamba Mungu ashuke mwenyewe afariji watu. Mimi wanasema mimi ni mtumishi wake, wakili wake. Kwa kuwa ulijitoa yote kwa Mungu, naamini Mungu lazima ajitoe yote kwako.